Chujio.
Sasa unajua mnanishangaza kitu kimoja. Wewe si mchungaji.
Ni kweli.
Na huyu hapa ni kama mama mchungaji.
Ni kweli.
Sasa hako kasimu kana matatizo gani mpaka mnagombana kuhusu kasimu wakati mlivyooana mlikubaliana kuwa kamwili kamoja? Ina maana kwamba hata kale kamwili mnashare.
Ni kweli.
Yaani baba,
Sasa subiri kwanza. Sasa kama kamwili mnashare, kwa nini na kisimu msishare pamoja?
Yaani unachoshindwa kuelewa wewe kwamba yani hivi ni vitu vya secret. Mimi na wakondoo wangu na wachunga. Sasa simu ikiwa inatumika na watu wawili kuna namna pale inaharibika. Kwa hiyo
Sasa wewe unaonekana kama na wewe nayo ni wale wale ambao wanayokula kondoo.
mimi huyo.
Kwa sababu hauwezi ukaleta ka secretary kwenye kandoa.
yaani baba wewe bora tumwambie, yaani huyu mwanamume huyu mume wangu. Yaani hata nashindwa kumuelewa. Na nikichukua tu, yaani simu yake tu kiita, nikichukua tu simu yake ananikoromea. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Alafu kila wakati mke wangu anaenda kanisani, mke wangu anaenda kanisani, kweli kabisa. Hiyo sio haki. Labda wewe tumekuja hapa utusuluhishe kabisa, tuwe suluhisho. Kwa nini ananizuilia hivi? Yaani nikishika tu simu anakataa.
Sasa baba mchungaji, wewe kwenye kasimu kako kuna matatizo gani? Maanake kweli umemkondesha huyu dada wa watu kwa kweli. Mlivyooana hakuwa hivi. Kuna katatizo gani kwenye kasimu kenu? Mpaka unashindwa kushare simu na mkeo?
Tunarudi kule kule kwa sababu mimi bwana nafanya secret tu.
Au baba wewe ni unafanya kabiashara kama magendo?
Hapana kwa kweli, hapana.
Wewe ni kibaka
Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo hivyo vitu mimi hapana.
au unauza kaunga kidogo?
Mimi ni mchungaji.
Sasa kama ni kamchungaji, na mnafundisha watu kule kanisani kwamba muwe mwili mmoja, mnapooana muwe kakitu kamoja, musiwe na mitafaruku. Si mnafundishanaga hivyo baba? Kwa nini kasimu kanaleta kamgogoro ndani ya nyumba?
Yaani niseme tu, kwamba kuna sababu, lakini sababu ni ile ile kwamba mimi simu yangu ni simu yangu. Ni kweli huyu ni mke wangu na nimepata mke mwema kabisa. Lakini
We baba, unakoelekea ni kubaya. Sasa mimi nataka kuanzia leo kama mjumbe hako kasimu mukashare kama mnavoshare kamwili kenu kila siku.
Simu yangu sasa.
Simu yangu simu na tunafika.
Mguu huu mpaka kwa huyo mjumbe wako unasema wewe.
Hivi unanijua mimi, unanisikia wewe?
Haiwezekani simu yangu inaita mimi tuko wawili weje.
Ha.
Unajua mwanamke wewe.
Unijue vizuri.
Nyama hege, nyama hega mimi.
Yaani hapo umekalia moto leo. Nitakufundisha. Hivi wewe mwanaume gani? Kila siku wanawake wanapiga simu, mimi napokea. Unaona mimi na moyo wa jiwe.
Za kazi hizo. Wala wanawake wanatoa kazi siku hizi.
Za kazi gani? Kazi unafanya zile kazi gani?
Wanawake siku hizi wanatoa kazi. Unapiga simu usikie wanaongea nini?
Nisikili wewe Mpemba.
Je, nimeongea vitu vya ajabu?
Wewe Mpemba wewe.
Naambia nyama hega.
Wewe Mpemba wewe.
Ndo mimi.
Mpemba wewe.
Ehe.
Kuwa makini na mimi, nitakuumiza.
Unaumiza mimi? Nyama hega.
Moja kwa moja mpaka kwa
Nitoa mahali asubuhi, jioni tukafunga ndoa.
hivi wewe kila siku unanipigia simu, wanawake wanapiga simu, unarukia mpaka unataka kuniumiza mimi.
Nashangaa yako imeita tu nini?
Ah, mimi si vikoba hivyo.
Sasa unaona? Yako vikoba yangu wanawake.
Sasa nisikilize. Hapa safari kwa mjumbe wako.
Tutaenda, tutaenda.
Unanijua unanisikia mimi?
Huyo mjumbe wako nani huyo?
Unanijua unanisikia?
Tutaenda. Ufuate huko huko. Tunapoa. Twende huko mjumbe wako.
Wewe jamani jamani, hebu ukizani sukuma Kwanza kitu gani? Ehe, afadhali. Sasa hizi mjumbe.
Mjumbe. Za asubuhi.
Salama, salama.
Shachoka mimi hapa.
Na nyie kitu gani tena?
Simu yangu.
Simu yake.
Na nyie tena simu.
Simu inaita kachukua.
Na yeye simu inaita kakimbia mpaka anataka kuvunjika mguu.
Jamani, haka kasimu kana shida gani jamani?
Muulize, muulize.
Wanawake wanapiga simu kwa huyu baba hatari.
Wewe akipia nani hapo? Nani akupia wewe hapo simu hapo?
Mimi yule alikuwa anapiga. Nimemfumania mjumbe. Raia wako nimemfumania.
Raia mwema. Simu ya kwangu mjumbe. Sikiza mjumbe. Mimi na jana kuna kazini. Umeona? Natoka tu nikasahau simu ikaita bahati mbaya. Narudi sasa. Kuchukua tu. Kadaka. Na okay. Inakaa naomba simu yangu unipe. Niende wapi kazini? Uje mishe yangu nafanya nini kwenye simu yangu? Yako ikaita hapo hapo. Basi nichukue yako wake sasa.
Fezuri baba.
Hey, mjumbe. Kama kuku kaona nini sijui.
Mimi kila siku naongea. Kila siku naongeaga na nyie.
Mambo ajabu kabisa.
Nawaambia haka kasimu. Sheheni kasimu kama mnavyoshea kamwili kenu, lakini hamnisikii.
Sio kwa huyu mjumbe.
Nisikilize mjumbe. Huyu baba kila siku simu zake zinapiga, wanawake wanapiga, nikipokea ananirukia mabeki. Sasa leo mjumbe, tatua ifahamu na nini?
Anajuaje?
Anipe taraka yangu.
Usifike huko mama, uko kwenye taraka mbali. Sasa
Unijibu.
Nyamaga. Hey, umemwacha bosi wako hapo, mjumbe wako.
angalia msije tu mkatoboleana macho kwenye nyumba yangu.
Ndio mwenyewe.
Mpemba na kuchukia.
Sio kasimu. Mke wangu kasimu kangu wako eh?
Na wewe.
Mke wangu kasimu.
Hebu subiri basi kwanza. Jamani, mume wangu, mbona mbio mbio?
Nipe kasimu kangu.
Sinakuletea.
Sasa unaniletea kasimu kangu wakati umekakumbatia.
Nakuletea, ndio nakuletea.
Haya, nipe. Nipe. Nipe kasimu kangu.
Ah, bado uko naye.
Sasa mke wangu, si tulishayaongea hayo.
Bado uko naye, si ndio?
Tulishayaongea.
Tuliyamaliza.
Hata kama lakini sialisha.
Unayarudia.
Hapana, siyarudi.
Usingekuwa na hizo mbio.
Haya basi nipe kasimu kangu kwanza. Nipe kasimu kangu.
Sikupi, nakwambia sikupi. Yaani tutawaita wale wageni wako waje waamulie kesi. Sikupi, sikupi, sikupi.
Sasa mke wangu, kwani ukovi mpaka majirani wasikie?
Unayataka mwenyewe.
Kasimu kanani bwana.
Ni simu ndiyo ya kwako nakuletea. Sasa hofu ya nini?
Haya basi niletee sasa.
Ugomvi ni wa nini? Basi twende kule kule.
Haya nipe.
Twende.
Sasa si unipe mimi kabisa.
Twende, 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 twende tu kule kule. Twende kwanza kule kule.
Ongea taratibu basi, wanasikia.
Sawa, sawa, twende.
Sawa, nipe sasa kasimu wako.
Twende, twende. Una hofu nini? Twende.
Mimi sitaki bwana shinjo.
Si ulikuwa kule jamani na wageni?
Sitaki sasa, nipe kwanza kasimu kangu.
Ah, bado uko naye.
Sawa, hata kama niko naye lakini si kwa utaratibu. Hii.
Sasa simu sikupi.
We kasimu kangu.
Simu sikupi.
Vipi tena jamani?
Sasa mbio mbio kwa ya nini jamani?
Nipe simu yangu bwana.
Utaniangukia nini?
Ya nini? Ya nini?
Serikali
Sasa simu si yangu.
Hebu nisubiri kwanza.
Jamhuri.
Nisikilize.
Simu si yangu.
Nisikilize mume wangu, nisikilize. Nisikilize vizuri. Sawa eh? Mume wangu, uko na wageni wamekuja.
Hao wageni hawakuhusu mke wangu.
Subiri basi. Sawa, hawanihusu mimi, wanakuhusu wewe. Wewe si ni mjumbe? Mjumbe wa nyumba kumi.
Sawa, mimi ni mjumbe.
Mama mjumbe.
Nisikilize kitu kimoja.
Simu imeita nikasema nichukue kwa ajili ya kumpelekea mume wangu. Hata Biblia yenyewe inasema mnyenyekee mumeo.
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Mke wangu nisikilize.
Kwenye Biblia.
Subiri, na hili lenyewe ni mojawapo katika kunyenyekea, si ndio?
Sawa.
Mwanaume anatakiwa ampende mke wake.
Sawa.
Mwanamke amnyenyekee mume wake.
Nisikilize sasa mke wangu, unafaidisha
Simu inaita na mimi
Hebu subirini mchungaji, unaondoka mambo hujafanya.
majirani. Nisikilize.
mume wangu.
Maombi watafanya wenyewe binafsi, mimi na mambo
Nisikilize.
Mume wangu.
yangu.
Tusiaibishane mke wangu.
Mume wangu.
Mke wangu
Aibu.
Mume wangu, au umerudiana naye?
tunadhalilishana. Hapana.
Umerudiana naye? Kesi hatujamaliza.
Simu lakini si yangu.
Kesi kumbuka hatujamaliza.
Ana mtu na.
Jamani,
Shida hapo.
Kesi hatujamaliza.
tunadhalilishana, tunadhalilishana. Angalia mpaka wageni wanaondoka mke wangu.
Mume wangu hatujamaliza kesi. Hatujamaliza kesi kabisa. Umerudiana naye yule bibie, si ndio?
Hapana, mimi sijarudiana na mtu.
Umerudiana naye.
Hapana.
Ndio maana una hofu. Muda wote simu yako wewe, yani unakuwa una hofu.
Sasa nikuulize swali.
Ehe, niulize mume wangu.
Simu yangu yako.
Hata kama ni ya kwako nimekwambiaje? Uko na wageni.
Nijibu swali. Nijibu swali.
Tunatumia wote.
Ni simu yako yangu.
Tunatumia wote.
Toka lini?
Haijaanza leo. Tokea miaka yote tunatumia wote. Kwa nini leo bado unaendelea kukimbilia simu?
Yaani utakula mamata moja.
Achilia tu nile. Achilia tu nile, yani achilia tu nile mume wangu, niko tayari kwa lolote.
Mke wangu.
Niko tayari kwa lolote.
Mke wangu nakuita mara tatu.
Yaani safari hii hapa sijui tunagombelezewa na nani.
Mara tatu.
Wewe majirani wanakuja kwako kama.
Mara tatu mke wangu.
Chujio.
Ndio tangaza kufunga, yaani mimi nakufunga wapi na wapi, watanisamee bwana. Sio kufunga funga mtu je ujishikilie na hapo. Wewe ukafanya. Mkusamee, msamee bure. Kufunga mimi siwezi. Ndio mfunga. Nisamee lakini. Kwa kama vile kwa yangu. Moyo.
Mtu unakuwa unakula kula ovyo. Kanisani wanatangaza mafungo, unakatua wanyu wanyu wanyu. Fungeni mkiomba, kwa sababu haujui saa wala wakati Mungu atakapokuja. Mafanikio mengine hayapatikani bila kufunga. Umekaa na likofia lako unatafuna tafuna. Kijana, inabidi ufunge na kuomba. Kuna mizimu imekushikilia, lakini bila kufunga na kuomba hauwezi kitu chochote. Kwa hiyo basi, kaa ukitafakari, Yesu anakuhitaji. Masikio kama mpara.
Chujio. Chujio.